Lazima uwe na imani.
You must believe that the vision you have, it is workable.
Lazima uamini kwamba maono ulionayo yanaweza kufanya kazi.
The visions you have must come to pass.
Maono ulionayo lazima yakuje kutimia.
If you don't believe in your vision, what and how will they come to pass?
Kama uamini maono yako, sasa yatatimia vipi?
If you have a vision to go international, but you don't believe, you don't have faith in it, so how will it come to pass?
Una maono kwenda kimataifa, lakini sasa uamini, hauna imani kwa maono hayo, Sasa maono haya yatatendeka vipi?
The Bible says in the book of Mark 9:23,
Mark chapter Mark,
everything is possible
Vyote vinawezekana kwa wote wanaoamini.
for them that believes. I prophesy to you today.
Prophesy.
The visions that you have in 2026, the visions that you have to buy a car, to go abroad, to be an international businessman and businesswoman.
Maono ulionao mwaka 2026, maono ulionayo ya kununua gari, ya kwenda kimataifa, kwa mwanabiashara wa kimataifa,
That business, you have to open your business.
biashara hiyo ulionayo kufungua.
I prophesy to you today.
Prophesy.
In this year 2026, as you believe in that vision today, it does not matter where you are now and the size of your vision.
Mwaka huu 2026, kuamini maono hayo leo, haijalishi pale ulipo leo, yani hali ya maono naposimama hapa,
But as I stand here today, as long as you believe in that vision, I prophesy it must come to pass in the name of Jesus Christ.
kama unaamini maono hayo, prophesy, lazima yatimie kwa jina la Yesu.
It must come to pass in the name of Jesus Christ.
Amen.